Siku ya sita ya vita katika eneo la Gaza ilikuwa moja ya machungu na maumivu. Mashambulizi yaliendelea kutoka pande zote na vifo vilikuwa vinaongezeka kila saa. Gaza, eneo dogo lililokumbwa na mateso ya muda mrefu, ilikuwa ikipigania ukombozi na amani wakati wa vita vikiendelea. Israeli iliongeza mashambulizi yake ya anga ikijibu mashambulizi ya Hamas kutoka wiki iliyopita. Gaza ambayo inadhibitiwa na Hamas ilikuwa imezingirwa na watu zaidi ya milioni 2 ambao hawakuwa na njia ya kutoka. Watoto wengi walikuwa miongoni mwao, wakipitia hofu na machungu ya vita. Idadi kubwa ya watu waliokuwa wakilazimika kujificha katika shule zilizosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Mahitaji muhimu kama chakula, mafuta, maji na umeme vilikuwa vimepungua. Na hali ilikuwa ikizidi kuwa mbaya. Hatua ya Israeli kukata usambazaji wa mahitaji haya iliongeza mateso kwa watu wa Gaza. Waziri wa nishati wa Israeli alisisitiza kwamba misaada ya kibinadamu haitoruhusiwa kuingia Gaza hadi Hamas iwaachie mateso wote wa Kiyahudi. Hamas ilikuwa inashikilia mateka zaidi ya Waisraeli 100 huko Gaza, ikiwa ni pamoja na watoto. Hali ya umeme ilikuwa mbaya zaidi, kwani kiwanda pekee cha umeme Gaza kilikuwa kimeishiwa mafuta. Wananchi walilazimika kutegemea majenereta, lakini hata hivyo mafuta kwa ajili ya majenereta hayo yalikuwa yanapungua. Na hali ya vifaa vya tiba ilikuwa inazidi kuwa ngumu. Mpaka kati ya Gaza na Misri ulikuwa pia unazua utata, licha ya Misri kusema kuwa mpaka umefunguliwa kwa kiufundi. Mashambulizi ya anga ya Israeli yalizuia shughuli za kawaida. Hii ilisababisha matatizo katika upitishaji wa misaada. Wakati huo huo, Israeli ilikuwa ikiandaa hatua ya vita inayofuata. Majeshi yalikuwa tayari kwa operesheni ya ardhini Gaza, huku wanajeshi wakiwa wamewasilishwa katika idadi kubwa. Hali ilikuwa tete na pande zote zilijiandaa kwa matokeo yaliyoeleweka ya siku zijazo. Simulizi hili linatuonyesha machungu, msiba ulioletwa na vita, ukiacha nyuma hofu na machungu miongoni mwa watu wa Gaza na Israeli.